Mtazamaji wa Global TV Online, leo tupo na Abdulrahman Mpakanjia. Kwa watu ambao hawamfahamu, Abdulrahman Mpakanjia ni mtoto wa marehemu Amina Chifupa Mpakanjia. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Umekuwa mkubwa.
Mwenyezi Mungu ananikuza.
Eh?
Mwenyezi Mungu ananikuza.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka 20.
Umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2001.
Okay, hongera sana.
Asante.
Kwa sasa hivi nani anakusimamia masomo, nani anakulipia ada na nani anakufuatilia shule?
Kwa sasa hivi ananifuatilia masomo ni familia nzima. Ananilipia ada ni baba mkubwa wangu, upande wa baba.
Ambaye ni kaka yake na babako. Hongera sana. Nimekuwa nikikufuatilia sana kwenye mitandao, kuna interview moja nilikuona unafanya ukiwa umevaa shati la kijani. Na wewe umefuata ndoto na umefuata nyayo za mama yako marehemu Amina Chifupa.
Yeah, ndio, ni kweli. Bado nipo katika shule lakini bado najihusisha na siasa. Ni mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM kwa tawi la Mikocheni TPDC. Kwa hiyo najitahidi kwamba huku na huku kote nionekane nafanya vizuri. Kwa hiyo
Na time unapata ya kwenda huko kwenye siasa na shule haikuzuii kwenye masomo?
Nikisema nzuri kwenye masomo nitadanganya, lakini bahati nzuri Mungu amenijalia kwamba na time management. Naweza nikafanya huku nikamaliza nikarudi nikafanya huku na nisipoteze jambo. Kwa hiyo lakini saa nyingine pia na bahati nzuri hata kwenye chama wanajua kwamba mimi bado mwanafunzi. Kwa hiyo inapotokea kwamba mimi sipo wakilisho na kuwepo, lakini inapotokea pale ambapo unapata nafasi naenda. Kwa hiyo ni hivyo ndio inavyokuwa.
Sawa. Katika familia yako ya marehemu baba yako Mzee Mpakanjia na marehemu Amina Chifupa, una ndugu wengine tofauti na wewe?
Tuko watatu kwa baba. Kuna kakaangu wa kwanza anaitwa Abdul Karim, kuna kakaangu wa pili anaitwa Abdurrahim, afu kuna mimi wa mwisho Abdurrahman. Lakini kwa mama kama inavyojulikana niko peke yangu.
Uko peke yako na hakuna mwingine, kwa sababu kuna kipindi baada ya tulisikia babako ameoa, kuna msanii mmoja alimuoaga, hakuzaa naye.
Hapana.
Oh.
Hapana.
Wakati mamako anafariki ulikuwa na umri mdogo sana, kama ulivyosema ulikuwa na miaka 5. Uliambiwa nini kilichomuua?
Kwa baadhi ya watu niliambia tu aliumwa kwa sababu ya ugonjwa alifariki. Lakini kwa watu wengine nilikuwa nasikia kwamba waliomuua ni watu ambao sio madawa ya kulevya, kwamba alikuwa anasimamia kwenye mambo ya madawa ya kulevya na system alikuwa anashindana nayo ilikuwa ni kubwa mno sana. Kwa hiyo hao maana nasikia kuna kipindi alikuwa anataja kuwataja madawa ya kulevya, na nakumbuka kauli yake akasema kwamba hata kama mume wake angekuwa yupo, babangu mimi angekuwa yupo katika madawa angemtaja.
Ambaye ni babako.
Kwa hiyo nikasikia kwamba watu ambao wapo katika hiyo system ndio waliweza kumuua kitu kama hicho. Lakini wengine waliniambia bwana mama alikufa tu kama kawaida, basi ilifika siku yake. Yeah.
Unamzungumziaje marehemu babu Mzee Chifupa na bibi? Ndio watu ambao inasemekana kwamba ndio walikuwa wanakulea baada ya baba na mama kufariki.
Mimi napenda sana kumzungumzia babu, maana bibi alifariki 2010, mwaka mmoja baada ya kufariki baba I mean. Kwa hiyo babu ni mtu ambaye alinilea sana kwenye maadili sana. Kwenye maadili ya kijamii, maadili ya kisiasa. Yaani kwa ikifika muda taifa habari lazima kila mtu aje sebuleni. Yaani kwa mtu ambaye kwa anaishi na babu yangu anajua kwamba ikishafika muda taifa habari kila mtu anakuja sebuleni anaangalia. Ikitokea rais sijui ametoa statement, yani hivyo na nataka anieleze katika maadili ya kisiasa pia. Kwa hiyo ni babu yangu alikuwa ni mtu wa ethics wenyewe wanasema wazungu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa mpaka hapo nilipofikia, babu yangu ana mchango mkubwa sana. Na ambao siwezi nikaulipa zaidi ya kumfanyia dua tu na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti hapo mbele.
Sawa. Wakati mamako anafanya mapambano yake kwenye siasa, alikuwa ni mtu fulani ambaye anapenda sana kujihusisha na mambo ya kijamii, hasa kutembelea watoto yatima. Na pia wakati huo tulisikia kwamba amefungua Amina Chifupa Foundation. Iko wapi sasa hivi na inafanya nini?
Okay, mama alipofariki alikuwa anaiendesha Amina Chifupa Foundation, ilikuwa ni baba. Kwa hiyo mimi nikajitahidi kusimamia, lakini pia kama unavyojua mimi ninasoma bado. Sina kianzishi nasema cha pesa ambacho naweza nikafanya nani kuna kutoa watoto yatima, japokuwa najitahidi. Lakini ikitokea kwamba ningepata watu ambao marafiki baba mama Sponsors ambao wanaweza kusponsor, mimi ni jambo ambalo nalipenda sana. Maana nikienda pale kwamba mimi pia ni yatima, sema kidogo yatima, mimi tuseme kama Mwenyezi Mungu kaniweka vizuri kwamba naweza najitegemea, naishi vizuri, lakini kuna wengine ambao hawana wazazi, hawana watu wa karibu yani. Kwa hiyo nikienda kule naona kama niko nao pamoja, kwa hiyo napenda sana kuwasaidia. Na sio tu hata yatima, hata watu ambao wenye shida. Ni mtu ambaye napenda sana kujitoa. Kuanzia pale naposoma Alpha kuna institute inaitwa inasaidia watu wenye uhitaji. Mimi pale mimi ndio mweka hazina, treasurer. Kwa hiyo ninajitahidi kwamba kila sehemu ninapoenda ni katika sehemu ya kusaidia watu.
Sawa, na shuleni uko kwenye position gani? Umeniambia shuleni ni president.
Naam.
Ni president wa aina gani? Mnoko mnoko, basi unajua ma president nani shuleni ilivyo, ukishakuwa mnoko mnoko huwezi kuelewana na mtu.
Kizuri kwamba kabla hata sikuwa rais nilikuwa nafahamika sana na Fajia. Yaani jina ambalo kila sehemu nikienda ni rahisi kufahamika. Kwa hiyo hata nilivyokuja kuwa rais na nikifanya majukumu yangu, wanajua kwa sababu na sasa hivi naambia na sasa hivi bana nafanya majukumu ya kinani ya kiongozi, kwa hiyo tuwe serious. Kwa hiyo nikasirikie mno. Wengine wanajua wewe unazingua, lakini naambia bana sasa hivi ikifika muda masiara tafanya masiara, ikifika muda wa kazi inabidi tuwe nani, tuwe serious kidogo. Kwa hiyo naelewa. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa nikitoka likizo, tunatoka vizuri tu, ni kama hatujawahi kukorofishana shuleni, lakini lazima kuna muda wabidi ukorofishane na watu bado mambo yaende. Ukiwa mpole sana mambo saa ingine yanaweza kaenda.
Kama umefuata nyayo za JPM.
Naweza nikasema hivyo.
Wewe ni rais ambaye unapenda vitu viende straight.
Vitu viende straight na wenyewe wanafahamu kabisa hicho kitu.
Marehemu Amina Chifupa alikuwa ni mtu wa karibu sana na Masudi Kipanya. Kwa kumbukumbu nzuri sana, wakati wanafanya kipindi cha wote cha Chuchuchu cha watoto, tulikuwa tunasikia na kubeba wewe, Abdurrahman mwenyewe alikuwa anakuita Rahmanino. Alafu pia alikuwa Masudi alikuwa anambeba mtoto, Masudi anambeba mtoto wake Malcolm.
Ndio.
Masudi alishawahi kutafuta kama mtoto wake, na unafahamu nini kuhusiana na mtoto wa Masudi?
Yeye Masudi kama Masudi Kipanya hajawahi kunitafuta. Na kipindi kile nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo yani sikujua kwamba Masudi Kipanya alikuwa rafiki sana karibu wa mama mpaka leo kunikumbusha. Na kuhusu mwanae Malcolm ni pia nilikuwa sijui chochote kuhusu hicho. Ndio mpaka tulipokaa anaongelesha kwamba mtoto wake anaumwa na hivyo ndo nikajisikia huruma, maana kama tulikuwa enzi hizo tukienda wote studio, watu wazazi wetu walikuwa marafiki wanafanya kazi pamoja. Na sasa hivi na anaumwa na sijawahi kumtembelea, lakini nilikuwa sijui chochote yani. Sasa hivi ndio kama umenipa mwangaza. Kwa hiyo nitajitahidi kwamba nitamtafuta Masudi Kipanya, nikimpata pia nikamuone huyo ndugu yangu, rafiki yangu ambao uliunganishwa na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu naye amfanyie wepesi apate kupona ugonjwa wake.
Ikatokea leo nikakutanisha na Malcolm, utajisikiaje?
Ukinikutanisha leo na Malcolm nitajisikia amani, maanake kwamba ujue mimi napenda kwamba kusema kwamba kama wazazi wetu walikuwa marafiki na sisi basi watoto ambao tupo hatuna budi kuendeleza ule uhusiano. Maanake kama unamwamini kwamba sasa hivi dunia sasa hivi ni wenyewe wanasema sijui connection. Kwa hiyo huwezi ukavunja bond ambao walitengeneza wazazi. Kwa hiyo kama itawezekana kuonana naye basi nitafurahi.
Ah, wow, karibu. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Karibu. Sawa.
Waalaikum salaam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na Abdulrahman Chifupa. Namwombea Anti Amina Chifupa alale mahala pema peponi. Amin.
Nimefurahi kuja hapa kumuona Malcolm. Leo nilikuwa na Aunty Zari Akaniambia kwamba anaweza kumkutisha Malcolm ambaye alikuwa rafiki yangu tangia enzi hizo kwenye kipindi cha Chuchuchu. Mimi napenda kuheshimu sana urafiki ambao ulikuwa kwa wazee. Kama wazee walikuwa marafiki, sisi watoto ambao tupo hatuna budi kuendelea kuwa marafiki. Kwa hiyo nimekuja kumuona baada ya miaka mingi sana tangia kipindi cha Chuchuchu. Naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kurefusha urafiki wetu na atusaidie katika maisha yanayokuja mbeleni.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.